Kweli kwamba kumekuwa na taarifa kuhusiana na nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, ambako amesema ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya JKT Tanzania wiki iliyopita umerudisha morali ya wachezaji hadi mashabiki wa timu hiyo. Simba ilifanikiwa kupata ushindi huo ukiwa mchezo wa kwanza wa ligi kuu bara msimu huu uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako Tshabalala amesema kitendo cha wao kuondolewa kwenye raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika walipocheza dhidi ya UD Songo ya Msumbiji kilisababisha wachezaji wajione wana deni kubwa kwa mashabiki. Tshabalala ameongeza kuwa ushindi huo waliopata dhidi ya JKT Tanzania utawarejesha wachezaji katika hali ya kawaida kuendelea kufanya vizuri katika mchezo ijayo ya ligi kuu Tanzania bara ikiwa chini ya Vodacom kwa sasa akiwa ameweka zaidi ya bilioni 9 ambako kila mwaka ni bilioni 3-3 ambako ni mkataba wa miaka mitatu mfululizo, kitu ambacho pia huenda kimeamsha morali kwa baadhi ya timu zingine mbalimbali tofauti na msimu uliopita. Simba alipata ushindi huo kupitia kwa Meddie Kagere, magoli yaliyowekwa kambani mawili na Meddie Kagere, moja na Miraji Athuman, pasi za magoli za Meddie Kagere zikisukumizwa karibu pamoja na Mzamiru ya Hussein Selembe ambako ndiye aliyekuwa kinara wa asisti kwa siku hiyo kunako mchezo uliomalizika dakika 90 Simba 3 JKT Tanzania 1, goli la JKT Tanzania likipatikana kwa makosa ya mabeki pamoja na goalkeeper Salum Manula, mpira uliodunda na kutokuona ulikokwenda upande ambao walikuwa amehama. Tunafahamu kitendo cha kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa kimewakera mashabiki wetu. Kikweli ni matokeo ambayo hayakutarajiwa, hatukuyatarajia pamoja, lakini kwani sisi pia tumeumia, hivyo tumehamisha nguvu zetu kwenye ligi na tunashukuru tumepata ushindi muhimu katika mchezo wetu wa kwanza kwa kuwafunga JKT Tanzania magoli 3-1. Ninaamini kuwa morali itakuwa imerejea kwa wachezaji pamoja na mashabiki ambao waliumia baada ya kuondolewa CAF, na wataka mashabiki kuendelea kusapoti katika mchezo ijayo ya ligi ili kufanikisha malengo yetu. Haya yanasema Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni nahodha msaidizi wakisaidizana na John Raphael Bocco ambaye ndio captain wa timu ya Simba Sports Club, haswa kwa sasa akiwa yuko kwenye majeraha akiuguza majeraha yake ili kuweza kurejea vyema kunako ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa hajacheza hata mchezo mmoja wa Tanzania Premier League akiwa chini ya Vodacom. Mmoja kati ya wachezaji pia wenye chachu zaidi wanapokuwa uwanjani mara zote timu ya Simba imekuwa na mshamsha hapa na pale, lakini Mohamed Hussein Tshabalala bado ameendelea kuonekana kuweza kuimudu ama kuimudu kitambaa hicho pale ambako John Raphael Bocco anapokuwa hayupo ndani ya dimba wa mchezo wote wa kimataifa au wa ligi ya Tanzania au mchezo wote wa kirafiki. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala haya anazungumza kama captain, kama kiongozi wa wachezaji anapokuwa uwanjani, lakini pia kama kiongozi wa wenzake pale ambako timu inakuwa imeyumba ama wanapohitaji morali ya timu kuweza kurejea. Kwa hiyo ni nafasi yake husika kuweza kueleza mashabiki kile ambacho wao walikitamani lakini kikashindikana, na sasa ambacho anaomba mashabiki ni waendelee kuisupport timu hiyo kuelekea kunako michezo hii mbalimbali. Kumbukwe Simba Sports Club watacheza Septemba 17 baada ya timu yetu ya Tanzania kucheza dhidi ya Burundi na itarejea timu moja kwa moja. Kumbukwe Simba Sports Club baadhi ya wachezaji wamepewa mapumziko kwa siku kadhaa na watarejea Alhamisi kunako mazoezi ya moja kwa moja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa Septemba 17. Unatarajiwa kupigwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Moja kati ya michezo pia inasubiriwa kwa hamu na mashabiki mbalimbali dhidi ya Mtibwa Sugar, ambako ni moja kati ya michezo ambayo inasubiriwa vyema kabisa, kwani mchezo wa kwanza umeweza kuanza vizuri, lakini kumbukwe Simba sawa kuanza ligi hapo walianzia kunako ngao ya jamii baada ya kuitoa mbele ya wanalambalamba wa Azam Football Club na kuweza kuitoa ikiwa ni ngao ya tatu mfululizo baada ya kuitoa 2017 na 18 na 19 wakaitoa tena, na sasa ligi kuu Tanzania bara imeanza. Ilikuwa ni tarehe 29 Agasti na wakashinda kwa ushindi wa goli 3-1 mchezo wao wa kwanza, na Meddie Kagere akiibuka nyota mchezo baada ya kuweza kuweka magoli mawili kambani, magoli aliyosaidiana vyema na Mzamiru Yassin akimwekea pasi za mwisho ama asisti, huku mchezaji Ibrahim Jimmy Gomba ambaye kipenzi cha mashabiki pia akipata nafasi dakika 70 kuweza kuonyesha kazi yake, lakini akafanikiwa kufanya maajabu makubwa sana zaidi. Aliweza kuonyesha kiwango chake cha kawaida ambacho ni kwa sababu ya kutopata nafasi, lakini tutategemea pia huenda akapata nafasi kunako mchezo wa tarehe 17 Septemba na akaonyesha uwezo wake mkubwa. Lakini pia kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na wa Brazil.
Kwamba wameshindwa kuonyesha uwezo wao kunako ligi yetu, lakini bado kumekuwa na maoni mbalimbali. Nadhani pia nao una maoni kuhusiana na hili, karibu uweze kuyaacha. Unadhani ni wakati sahihi wa kuwajadili wa Brazil watatu ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club kwamba wameshindwa kuimudu ligi yetu ya Tanzania kwa mchezo mmoja au mchezo mwingine wa ngao ya jamii na michezo kadhaa ya kirafiki iliyopita waliopata nafasi, ama unadhani bado wana nafasi ya kuweza kuendelea kuonyesha kiwango chao kwa ajili ya kuaminisha wana Simba pamoja na Watanzania kwamba wao kweli ni wa Brazil sahihi na wapo Simba katika kuisaidia Simba kunako michuano ama michezo mbalimbali ambayo inawakabili Simba Sports Club? Ikumbukwe Simba watashiriki kunako kombe la FA, lakini pia kuna mashindano ya SportPesa yanayokuja hapa nchini, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni sehemu pia mojawapo ya kuweza kutinga kunako klabu bingwa barani Afrika kwa kuibuka tena mabingwa mara ya tatu mfululizo, ikiwa ndo lengo la wana Simba, back to back 10 zitatimia. Karibu wakati mwingine tena, kisha na subscribe hapo kwenye alama kengele, acha maoni yako, itakuwa ni sehemu sahihi ya mimi kuja kuyapitia na kupita nayo pale tu ambako wakati utaruhusu kuweza kufanya hivyo. Mimi ni Kevin Novati.